Mikono ya watu wa aina nne. Angalia ayuha almu'min, ayuha naim, uzinduke na uangalie, wafatish nafsak, na ichunguze nafsi yako vizuri, katika haya mafungu manne umeokoka? Na ikiwa sio hivyo, basi ufanye bidii ya hali ya juu uepukikane na sinfu hizi nne ambazo ni sababu ya kuondoka dini ambayo imepatikana kwa tabu na mali na watu kupoteza nafsi zao. Asinfu lawal hum unasun yataallamun wala ya'lamuna bidinihim, ni watu ambao, sinfu ya kwanza hii, ichunguze nafsi yako vizuri, ni watu ambao wanajifunza dini ya Uislamu halafu hawafanyii kazi kile ambacho wamejifunza. Huyu ni sababu kubwa ya kuondoka dini. Kwa nini isiwe hivyo? Na hali ya kuwa na kitu ambacho iliwezekana kwake kuwa sababu ya kikundi katika watu kuokoka, ya kikundi katika watu kujua makatazo na kujua maamrisho, lakini akaacha kufata maamrisho ya kufikisha dawa, akaacha kutekeleza yale ambayo yeye mwenyewe aliamrishwa, akaacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea haya, bali imekuja katika hadith ya Abi Zaid, Usama bin Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia mtu ambaye alikuwa katika dini, anaamrisha watu, yupo katika msimamo, lakini katika mdomo tu, kwenye nafsi yake hayapo. Anasema yu'ta birrajul fayulqa fi nnar fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha fayajtamiu alayhi ahlu nnar fayasaluna ama kunta ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Huwa ataletwa mtu siku ya pepo, siku ya nini ya kiyama, ataletwa siku ya kiyama huyu mtu, na ataletwa, ataingizwa katika moto wa Jahannam. Huyu mtu alikuwa anaamrisha mema, anaonekana ni mtu mwema, anaingia katika moto wa Jahannam, unatolewa utumbo wake, unabaki nje, anakuwa anauzunguka hivi. Watu wanashangaa, ambao wapo katika moto wa Jahannam alikuwa anawalingania. Wanamuuliza, hivi au hukuwa wewe unaamrisha mema mpaka leo upo katika hali hii? Hivi wewe haukuwa unakataza yale ambayo ni mabaya? Anajibu anasema, na bala, nilikuwa katika watu wanaamrisha mema na kukataza maovu, lakini naamrisha mema siyafanyi na nakataza maovu nambari moja kuyafanya. Matokeo yake anaadhibiwa na Allah tabaraka wa taala.